Ziara ya mkuu wa mkoa iliyopewa jina la kutatua kero za ardhi katika halmashauri katika mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha. Na pili, nitazungumzia ziara yangu ya siku 16 nchini Marekani ambayo inaanza mwezi ujao. Kwa hiyo nianze na la kwanza. Tangu juzi jana katika ofisi ya halmashauri ya jiji la Arusha shughuli zote zilisimama kwa sababu ya ziara ya mkuu wa mkoa kwenye ofisi ya jiji. Na naomba ieleweke, sina shida na mkuu wa mkoa kutembelea halmashauri au kutatua kero katika eneo la utawala wake. Nina tatizo kwenye maeneo mawili tu. Tuna mkuu wa mkoa ambaye hajui utawala bora wala hajui utawala wa kisheria. Juzi amefika halmashauri, pamoja na kwamba sikuwepo, lakini ofisi yangu ina naibu. Amefika ofisi ya halmashauri, amefanya shughuli katika eneo la halmashauri bila kukanyaga hata ofisi ya meya. Kwa hiyo hajui utawala bora. Ofisi ya halmashauri, bosi wa halmashauri ni meya. Mkuu wa mkoa anaenda kutatua kero za ardhi kwenye halmashauri ambayo ina madiwani, halmashauri ina mkurugenzi, ina mipango miji, kukagua kero wakati meya yuko. Hajakanyaga ofisi yangu na amekuja kusikiliza kero, kitu inaitwa kero ya ardhi. Kitu cha kwanza ambacho nitakiwa akielewe ni kwamba hajui hata taratibu za sheria ya ardhi. Migogoro ya ardhi nchi hii inashughulikiwa na mabaraza ya ardhi na yapo katika kata zetu na zimeundwa kwa mujibu wa sheria. Migogoro ya ardhi yanatatuliwa na mabaraza ya ardhi ya wilaya. Katika sheria za nchi yetu, mgogoro wa ardhi hautatuliwi hata na jeshi la polisi wala mahakama za kawaida wala mahakimu wa kawaida. Ni vitengo sheria, kitengo maalum cha mahakama ya ardhi na mabaraza ya ardhi. Sasa kinachofanyika kwenye halmashauri ya jiji juzi na leo na jana ni vitu ambavyo havieleweki. Watu wamekuja pale wana kero binafsi, ishu ya mtu na mtu, mwananchi na mwananchi, mwananchi labda na grupu fulani ya ukoo, mjane labda kanyang'anywa. Kesi nyingi ambazo jana zimesikilizwa pale na mkuu wa mkoa, nyingi ziko kwenye mabaraza ya ardhi, nyingi ziko kwenye mabaraza ya ardhi ya kata na wilaya. Ishu ambayo halmashauri inaishughulikia kwa mujibu wa sheria ni yale maeneo ambayo halmashauri ina mgogoro na raia. Katika jiji la Arusha hakuna mahali halmashauri hii imenyang'anya watu ardhi. Kuna migogoro mikubwa ambayo mkuu wa mkoa alitakiwa ashughulikie na mgogoro ambao ameukwepa. Nimeenda pale jana, nimesikiliza mjane anasema mimi ni mjane, nimenyang'anywa sui na ukoo. Migogoro hiyo yuko kwenye baraza la ardhi. Mimi na ugomvi na jirani yangu mpaka, migogoro hiyo iko kwenye mahakama ya ardhi. Kilichofanyika, migogoro yote iliyosikilizwa pale zimerudishwa mahakamani, zimerudishwa kwa wanasheria, zimerudishwa kwa baraza la ardhi. Kwa hiyo work done is equal to zero. Alichokifanya ni siasa tu. Alichofanya ni kuvamia shughuli za watu tu. Ni kuonyesha kwamba yeye ni diwani, ni kuonyesha kwamba yeye ni mbunge, ni kuonyesha yeye ni mkurugenzi, yeye ni bwana ardhi. Ametesa watumishi wa halmashauri kwa siku mbili mpaka saa 7 usiku. Mtu ambaye haheshimu viongozi wenzake, hata ile katasi ya kutembelea ofisi ya meya haipo, hata kuheshimu mamlaka ya kazi za wenzake. Watu wanafanya kazi mpaka saa 6, saa 6 usiku, saa 7 usiku. Nani anawalipa overtime? Meya, halmashauri. Wameletwa watu pale halmashauri. Hatuna ukumbi mkubwa. Mkuu wa mkoa ana ukumbi mkubwa pale kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kuna ukumbi namba 40 hapo kwa mkuu wa wilaya. Wameshindwa kutumia ofisi zao, wamekwenda pale kutesa watu kwenye hema. Watu wamepigwa mahema pale, wananchi wameteswa kwenye jua. Kisa eti anataka kuonyesha yuko jiji la Arusha. Unakuwaje kuonyesha kuwa jiji la Arusha? Sio lazima ukae, sio lazima uje ukae kwenye majengo ya halmashauri. Mkuu wa mkoa ana ukumbi mkubwa. Sasa ameacha kero za msingi, na naomba nimueleze kero za msingi ambao ameacha na ameenda kufanya siasa tu pale. Kero ambayo ni kubwa miaka yote tunapigania na iko tumeipeleka kwenye kamati ya ulinzi ya mkoa ambayo yeye ni mwenyekiti wake, Ni kero ya shule ya Naura na jeshi la polisi. Nyinyi mnajua makao makuu ya polisi yaliyoko hapa, ile eneo ambalo wanapaki traffic ni eneo la shule ya msingi Naura. Tumewaambia watatue mgogoro kati ya halmashauri na polisi. Mkuu wa mkoa amekwepa, anasikiliza kero eti kuna mtu amenyang'anyana shamba, Mole na Abdalla, Kalisti na Doita, Gambo na Kalisti, migogoro ya mtu na mtu. Sasa maana yake ni nini? Ataanza kuanza na vikao kitakayofuata itakuwa ni kusuluhisha ndoa za watu, kwa sababu hata kama migogoro ya ndoa ipo kama anaingilia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameshindwa kutumia mamlaka na mihimili iliyopo, mabaraza ambayo yamewekwa kisheria. Shule ya Naura ameshindwa kutatua. Shule ya msingi Lemara, CCM wamevamia eneo la shule. Mkuu wa mkoa hataki kulizungumzia hilo, na iko kwenye ofisi yao. CCM na halmashauri, CCM na shule. Mkuu wa mkoa amekaa kimya. Shule ya Ingira, aliyekuwa diwani wa zamani Karim Mushi amevamia eneo la shule, amejenga mpaka nyumba ndani ya fensi ya shule. Mkuu wa mkoa na hiyo taarifa hataki kushughulikia. Shule ya msingi, shule ya sekondari Olasiti, CCM wamevamia nyumba ya mwalimu na wamepiga rangi ya CCM, hawataki kulishughulikia. Shule ya Ngarenaro, uwanja wa Ngarenaro umevamiwa. Shule ya sekondari ya Arusha Seki, nyinyi mnajua pale inapotenga barabara, vilikuwa ni viwanja vya halmashauri, vimevamiwa na watu na wana CCM, vigogo wa CCM, Wahindi. Mkuu wa mkoa amekaa kimya, anakuja kusikiliza kero ya mtu na mke wake, ya familia, mirathi ya ardhi. Matokeo yake kazi iliyofanyika leo nilikuwa naongea na watu wa idara ya ardhi na mpango miji, wanasema kazi tuliofanya kwa siku mbili zote zimerudi idara ya mpango miji, zote zimerudi kwenye mabaraza ya ardhi na mengine yamerudi kwenye mabaraza ya kata. Kwa kazi iliyofanyika kwa siku mbili, anakuja kufanya tu siasa. Kwa hiyo nimwambie mkuu wa mkoa, hizo siasa zake za kujifanya yeye anaweza kakaa jiji hapa akafanya anachotaka, sasa ameshindwa kutatua kero. Watu wamekuja na matatizo, amewarudisha kwenye kule kule walikokuwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha hajui sheria, hajui utaratibu, haheshimu wenzake. Na ndio maana Arusha hakutakaa uishi mgogoro. Huu ni mgogoro mwingine kati ya council na mkuu wa mkoa. Wewe unaenda kwenye ofisi ya mtu, ni kama mimi sasa hivi niende nikakae kwa mkuu wa wilaya hapa, niwe natatua kero za watu, alafu hata mkuu wa wilaya simuoni wala hana habari. Yaani ile heshima tu ya kibinadamu ya kuona ana meya hapa, meya ambaye ana perform kuliko ama meya wa CCM, meya ambaye ana akili kuliko yeye, meya ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, meya ambaye wananchi wanaridhika, jimbo ambalo wananchi ukileo ukipima performance ya wananchi, wananchi kuwa na furaha na shughuli za halmashauri yao ni hii, lakini mkuu wa mkoa anaona bado haridhiki. Sasa hatujaje sisi, hatujawa viongozi, mbunge hajawa mbunge wa Arusha, Lema hajawa mbunge wa Arusha kumridhisha mkuu wa mkoa. Mimi sijawa meya kumridhisha yeye. Sisi tutaridhisha wananchi wetu. Na kingine, kamati ya mpango miji inaongozwa na Ali Bananga, diwani wa Sombetini. Kama kweli lengo la mgogoro la vikao hivi vya mkuu wa mkoa kwenye council, na nasikia anaenda Karatu, kwa nini asikae meza moja na afisa mpango miji, bwana ardhi na kamati ya mpango miji? Kwa sababu kuna mambo mengine lazima yaamuliwe kisheria. Hakuna mkuu wa mkoa anaweza akaamrisha kiwanja ugomvi wa mimi na mtu, mkuu wa mkoa akaamrisha kiwanja iende kwa mtu. Huyu mtu yeye mwenyewe ni mgogoro. Unatatuaje mgogoro? Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Mrisho Gambo ana mgogoro na DC wake Meru, wa DC wa Meru Mheshimiwa Mnyeti. Ana mgogoro na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana anamtesa Ole Sabaya kila siku, amepeleka kesi mara 4 kwa amri yake. Mtu ametengeneza mgogoro, atatui migogoro, anaongeza. Huyu ni bwana migogoro. Mnakumbuka story ya Farujoni? Ametengeneza mgogoro kati ya watumishi wa mamlaka ya Ngorongoro na waziri mkuu na waziri wa maliasili na utalii Jumanne Maghembe. Farujoni akatafutwa mpaka Mapembe akapelekwa kwa ajili tu alichonganisha waziri mkuu na watu wa mamlaka ya Ngorongoro. Waziri mkuu akapelekwa mpaka Pembe, Dar es Salaam, zikaenda kupimwa DNA. Akasema Farujoni amezikwa. Leo hatuna taarifa ya Farujoni, hamna taarifa ya waziri mkuu, hamna, kwa sababu alijua waziri mkuu alidanganywa, jamaa alitengeneza mgogoro Ngorongoro wa Farujoni. Baada ya hapo akaenda kusema anaenda kutatua mgogoro wa ardhi ya pori tengefu kati ya wawekezaji Na wananchi wa Ngorongoro na hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Ameunda kamati ya watu zaidi ya 50, wamekaa zaidi ya miezi miwili na waandishi wengine mlikuwepo. Zimetumika zaidi ya milioni 300 hiyo kamati kukaa Ngorongoro. Wakazunguka eneo la pori tengefu kilomita 1500 na ikawekwa beacon, ikawekwa alama kwamba hili eneo sasa ni kwa matumizi ya wote, kwamba itakuwa ni WMA. WMA maana yake ni Wildlife Management Area, eneo ambalo unaweza kuwa na wanyama, unaweza kuwa na shughuli za kibinadamu, inaweza kuwa ni shughuli za uwekezaji. Sasa baada ya yeye kuwaaminisha wananchi kwamba hili eneo mtalimiliki, wananchi wakajiestablish, wakaendelea na maisha yao. Sasa mgogoro wake yeye na Jumanne Maghembe umesababisha wananchi zaidi ya 7,000 Ngorongoro leo tunavyoongea wamekosa makazi. Kwa unaposema unakuja jiji unatatua mgogoro wa Mwajuma na Hamisi kwa sababu walitengana kwenye ndoa. Unakuja unasema unakagua, unatatua mgogoro kati ya Kalisti labda na Dagaro kwa sababu waligombania shamba la urithi. Hiyo sio kazi ya serikali. Hiyo sio kazi ya serikali. Mgogoro wa pori tengefu umeshindikana, Farujoni umeshindikana, maeneo ya shule yameshindikana, maeneo ya wazi wavamizi ni CCM ameshindwa. Kwa hiyo huyu ni bwana mgogoro, na rais atarajie mkoa wa Arusha kuwa ni mkoa ambao hautatulia. Kule Masaini hakutatulia, huku kwenye uongozi wake na wakuu wa wilaya na wakurugenzi hautatulia kwa namna anavyoingilia, sisi na yeye hakutatulia. Sasa wewe mtu umeshindwa kutatua mgogoro kwenye chama chako, umeshindwa kutengeneza utawala bora kwenye uongozi wako wa mkoa, leo unakuja ku create confusion. Sasa wananchi leo, haya zoezi limeisha, wananchi wamerudi manyumbani, wamerudi mahakamani, wamerudi kwenye mabaraza, wamerudi kwenye vikao vya ukoo kwa sababu imeshindikana kutatuliwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema, najua anaenda Karatu, asiendelee na hii tabia ambayo haifai. Kwanza awe na heshima na wenzake, pili afuate taratibu za kisheria. Leo anaingilia kesi zilizoko mahakamani. Hapa kwa mkuu wa wilaya hapo kuna mwenyeviti wa mabaraza ya ardhi wako watatu. Ukienda mahakama ya Sekei mabaraza ya ardhi yako, ukienda Ramsco kuna mabaraza, kila kata ina mabaraza. Na haya mabaraza yako kisheria, yameundwa kwa mujibu wa sheria. Leo kesi zote zilizokuwa kwenye mabaraza yeye anaenda kusikiliza. Haya, mbona atoe hukumu? Sasa natoa maelekezo kwa sababu ameingilia shughuli zangu. Nataka amalize huo mgogoro na atoe hukumu. Kwa sababu amesikiliza pande zote, sasa atoe hukumu. Nataka taarifa ya zoezi alilofanya hapo jiji, sio aturudishie sisi. Sasa leo nawauliza wataalamu, wanaambia kila kitu kimerudishwa kwenye kamati ya mpango miji, imerudishwa kwenye idara ya ardhi, imerudishwa kwenye kata zetu. Sasa hizo alizokuwa anaenda kufanya ni nini? Nataka taarifa ya ripoti alichokifanya na ametatua ngapi, amerudisha ardhi ngapi, na nataka arudishe hizi ardhi za CCM hizi, arudishe eneo la Naura, arudishe eneo la Lemara, arudishe eneo la Ingira, Olasiti na Ngarenaro. Hiyo ndio issue kubwa. Akawabomolea hawa CCM, mmoja wa vijana CCM mkoa waliojenga kiholela ile jengo la CCM wamejenga mpaka barabarani. Leo huwezi kuingia stadium, huwezi kuzunguka, majengo yamejengwa hovyo. Akatatua hiyo migogoro, warudishe eneo la stadium. Sisi tuna mgogoro kati ya serikali na halmashauri na serikali. Uwanja wa stadium ni mali ya halmashauri. Tatua mgogoro wa stadium, stadium irudi halmashauri. Tatua mgogoro wa proper tax ya majengo ya CCM. Kwenye kata zetu leo watu CCM inadaiwa. TRA wanadai majengo yote ya CCM hayajalipwa. CCM mkoa, CCM wilaya, CCM kata, majengo yote ya CCM yanadaiwa proper tax. Huo ni mgogoro kati ya TRA na CCM. Mkuu wa mkoa atatue. Sio unaenda kwa wajane, unaenda kusikiliza just cheap politics. Utafuta kura. Nataka kuwa mbunge. Mbunge wa Arusha hii. Mbunge wa Arusha hii. Labda katiba ibadilike, kuwe na mbunge viti maalum wanaume. Ndio atakuwa mbunge, lakini sio wa kuchaguliwa kwenye boksi la kura. Asanteni sana.